Kwa vilabu ile hodari, ili mkionekana mko sawasawa, muende mpate kazi ya kucheza kwa kulipa sawa sawa. Na kitu ile ilinishangaza sana, ule uwanja tuliokuwa tukifanyia hiyo kazi, sisi tulikuwa huko miaka 3 iliyopita tukapanda miti na gavana wetu wa Karanga, na akatuambia ameweka shilingi milioni 300 kando, atajenga cultural center. Lakini tulifika leo tukapata tunakula tu vumbi, hakuna kitu hata moja. Hata ile miti tulikuwa tumepanda hayatukuiona. Tumekuja hapa, tulikuwa tukiongea tangu miaka 3 iliyopita, tukasema hawa vijana wanahitaji stadiums ya kuchezea. Tumefika sasa wakati Cabinet Secretary Matiang'i amesema sasa hataki watoto watumie uwanja wa shule kufanyia mazoezi. Na pande hii county government kama wenye atakana kuwa under culture and sports kujenga stadium, hakuna stadium moja imejengwa. Na mimi nikiwa Nairobi, mimi nasoma kwa gazeti shilingi bilioni 4 imepotea. Kweli wewe unaweza kunyima watoto stadium, unaweza kunyima watoto wa vijana center, na hata hitaji shilingi bilioni 4, inahitaji shilingi milioni 200. Lakini wewe unaona ni afadhali uweke bilioni 4 kwa mfuko ukule, na tena unakuja kusimama mbele useme unataka kurudishwe. Mimi naunga mkono watu wa Auditor General, watu wa EACC wakuja hapa mara moja Vihiga County waangalie vitabu, tujue hiyo pesa nani alikula na irudishwe ijenge stadium wa vijana watumie na vitu zingine.
Wapi kelele? Hii maneno ya youth hatuwezi kudili na maneno ya youth na kuongea ongea tu bure. Hii maneno Mheshimiwa Goya anasema ile ambayo tumeona pale Mbale, tumeshangaa. Wale ambao wamesikiza radio zote leo, hii FM stations. How can you be a leader uende kununua watu ati kama Goya anunue watu hapa waje kushangilia au mimi? I've never done that. Wewe kwenda kuchukua shilingi 500 500, nyinyi mjue mnalipa ushuru. Wewe unafanya kazi au hufanyi kazi unalipa ushuru. Ukipanda motorbike unalipa fuel levy fund. Ukienda kununua kitu kama saa hii mkipata hata ikiwa zawadi, ukienda kununua kitu unalipa VAT. Hiyo ndio pesa inaenda kwa treasury, na sisi tukachagua wabunge, tukachagua gavana, tukasema awe trustee. Hiyo pesa inakuja hapa kwa kaunti ya Vihiga, si ya Karanga, ni pesa yenu. Sasa mtu kwenye kununua wewe na shilingi 500 au shilingi 100 ufanye kelele na yeye anaenda na 4 billion. Sasa hiyo, you know we can't do that. Hata mahali pale tulikuwa miaka 5 hakuna nini, hakuna miti. Na mimi nafikiri mheshimiwa, I think what we are going to do between me and you, when the rains come, we can plant trees there. It's not a big thing between me and you. Tutoe pesa tuende kutafuta miti, we plant the trees there. This is what I say. Mimi nilisema tutapanda pale miti.
Na mbele mbele, piga pale chanja katikati kwenye kisanduku kumtafuta nani huyo, anamtafuta Dennis Juma na kutoka hata kwenye lango na kutoka nzuri kama namna gani hapa?
Dakika bado 8 za mchezo.
Acha tuone dakika ya 78 ya mchezo hapa. Mwaga ngeze kule kwenye sanduku hatari.
24 vijana wa timu ya Noma Tigers wanafaulu kubusu nyavu ya timu ya Vigogo FC. Kunako dakika ya 24 kipindi cha kwanza. Vijana wa
Nakubali. Angalia fanya vipi? Sogeza kule, piga Gogo magoli mawili. Noma Tigers goli moja. Kichwa kinalia. Inakuwa vipi? Inakuwa mpira mwingi unatoka nje. Kule Noma Tigers. Piga pasi kule inakataa. Naingia kule basi inakataa. Anasimamishwa kule na beki wa pembeni kule. Kichwa kinalia. Kinakubali inaondoshwa. Inakuwa kitu gani hata?
Yake Mgala muue haki mpe.
Na kwa lugha nyingine mbili zinazoona ama zimepindana kibironi, ikiwa ni timu ya Noma Tigers ikiongoza kifua mbele dhidi ya timu ya Vipro na kwa mwingi kutoka nje. Inaonekana ni goal kick kuelekeza kwenye timu ya Noma Tigers. Pasuza anakwenda pale Aga Kabagi David, kumbuka anapiga pale na Vihiga United akipiga na kwenda na kumtafuta ni nani, Oscar Mama akipiga pale na Zuki Richo anakwenda pale kwa uzuri, lakini mpira unakuwa mwingi namba gani hapa? Inaonekana amejenga kibanda eneo sio lake. City Kanzo kiuri kabisa. Mbele ya kamera na tena ndio kana Mbeson. Mbeson anapanda pale kwa uzuri kabisa kumtafuta nani huyu? Agastan Aga kumtafuta Mambuya, lakini mpira unakuwa mrefu unatoka nje, unarusha kuelekeza kwenye timu. Wasiwasi yote piga pale mrefu, Roja Roja anajibu kwa kichwa ni Wycliffe Kabagi Asuza. Ana nzuri ni nani huyu? Asena Nelson amechezewa sivyo, amechezea viga pale chini. Wacha tuone itakuwa namna gani refa ya FIFA. Yani hao ni baadhi tu ya wale marefari ambao wamehitimu marefari namna gani. Inaonekana maji imekuwa mwingi, tutakunywa uji hapo. Chukua pale kwa uzuri, nambari 6 anajulikana kama Stephen. Stephen anakwenda pale namna gani? Pale. Kumbuka Noma Tigers wako mbao mbele, kifua mbele. Bao wali
Mheshimiwa Yusuf Chanzu, mbunge mtakiwa wa Vihiga na kwena kukaribishi abeshimiwa vitu bakucherize kuza mudakika ndarandara shilingi 20,000, kikombe, mpira na uniform kit yote complete. Maksi ya pili August, tunaenda kwa washindi. Makofi kwao, Noma wakipata kikombe, makofi kwao. Shilingi 35,000 na mpira na uniform. Makofi kwa Chavakali kwa kushinda kikombe, shilingi 45,000 na uniform full ya timu.